Yes bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze football muda huu bana. Mara baada ya dabi kuwa mbili tarehe 29 na tarehe 3, hii ikanipa msisimko na kusema acha ni watafuti wa bukuzi na wataalam wa masuala ya soka kuzungumza nao ni michezo ya namna gani na jinsi ambavyo karata zao wanavyoziweka, ni Simba ni Yanga katika michezo yote miwili ama mmoja wanasemaga atakosa bara na pwani. Hii ipoje? Niko hapa na ndugu yangu Salum MNOLELA, mtaalam kweli kweli, tujuzane, lakini pia katika tetesi za usajili kukoje, ana yake ya kutuambia. Tutamsikiza kwa uzuri kabisa Salum MNOLELA jinsi ambavyo yeye anakwenda kutujuza. Kaka MNOLELA, uko vizuri?
Salama ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, tuanzie hapa. Dabi ya Kariakoo imehamia visiwani Zanzibar tarehe 29, lakini baada ya hapo tunakwenda kuishuhudia nyingine tena tarehe 3 pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa namna ambavyo umeviona vikosi vyote viwili, kwa maana ya kwamba katika mashindano haya ya Muungano performance yao jana Libasa again kamwona kawekwa nje. Young Africans walianzisha na full mkoko dhidi ya Azam. Dabi inakwenda kuwa namna gani? Tutarajie total dominance kwa timu gani, ama tutaona ni mchezo ambao watu watakwenda kupishana?
Ni mchezo mgumu ambao watu wataenda kupishana, hautakuwa mchezo wa upande mmoja, na hata kama ikitokea hivyo umekuwa wa upande mmoja, itatokana kutokana na mazingira ya mchezo au mwalimu gani atakuwa amemsoma mwenzake vizuri, amekuja na majibu mazuri, kwa sababu ukiangalia sasa hivi the way ambavyo timu zote mbili zinacheza, timu zote zinacheza vizuri. Simba wanacheza vizuri tangu ujio wa mwalimu Steve Barker na tangu walivyofanya usajili huu wa dirisha dogo umekuja kuongeza kitu kikubwa sana, pamoja na upande wa Young Africa. Huku upande wa Young Africa hapa katikati walionekana kama kusheki kidogo, ila tangia walivyoenda ile international break ambapo Young Africa walisema kabisa kwamba wakirudi watarudi kivingine, wameshajua matatizo yao ni yapi, na walijua, walisema kabisa kuna shida pia katika eneo la benchi la ufundi, kwa hiyo watalifanyia pia maboresho ambalo waliweza kumchukua mwalimu Morin wakamuongeza kwenye eneo hilo. Na ukiangalia the way ambavyo Young Africa walikuwa wanacheza kabla ya kufanya maboresho kwenye hilo eneo lao la benchi la ufundi kabla ya kuja Morin, walivyokuwa wanacheza na sasa hivi walivyokuja Morin, unaona kuna utofauti mkubwa kabisa. Unaona kabisa Morin amekuja kuongeza kitu na kile ambacho Young Africa kama benchi waliamua wakifanyie kazi kimeonesha matunda yake, kwa sababu ukiwaangalia sasa hivi Yanga the way ambavyo wanacheza timu yao ina press sana sana, yani wamerudi kama ile Yanga ambayo ilikuwa siku za nyuma hapa kabla ya kuja Pablo pamoja na mwalimu Romain Folz. Kwa hiyo ulikuwa hapa katikati kidogo kama wameacha huo mtindo wa kupress, lakini sasa hivi wamerudi tena. Ukiangalia hata the way ambavyo wamewafunga juzi Azam zile goli zote mbili, utaona the way ambavyo walikuwa wana press, walikuwa wanawalazimisha Azam kufanya makosa. Goli zote mbili wamewapress Azam wakawalazimisha kupiga pasi mbovu ambazo zilikuwa za kulazimisha. Ya kwanza James Akaminko ana intercept Damaro, ya pili anapiga Yoro Diaby, wana intercept tena wanaenda kufungwa. Hiyo yote manake ni mpango madhubuti kabisa ambao waliokuwa nao sasa hivi Young Africa kwa ajili ya kucheza na hizi timu zingine sasa hivi, sasa hizi timu kubwa. Na kuna kitu kingine ambacho pia nimekiona kwa mwalimu, nafikiri Pedro na Morin ni watu ambao pia wanajua kumsoma mpinzani. Tajuzi kwa sababu tumeona Azam alivyocheza na hizi timu zote mbili kubwa, Simba na Yanga, hakuna timu ambayo ilikuwa imemfunga. Lakini ukiangalia mwalimu Ibenge alikuwa anaingia kama second team. Alikuwa anaingia kama timu namba 2. Kwa alichokuwa anafanya yeye anakuachia mcheze, alafu yeye anawakamata kwenye counter attacks. Lakini walichofanya Yanga juzi, hata ukiangalia mechi mpaka half time Yanga alikuwa anaongoza 2-0, lakini kwenye ball possession alikuwa anaongoza Azam. Alikuwa na 51 kwa 49. Lakini yeye kaongoza ball possession lakini kafungwa kwa sababu Yanga walishawajua Azam kwamba Azam ya Ibenge wana struggle sana kwenye timu ambayo inawapa wao mpira, wao ndio wawafungue. Ndio maana umeona katoa sana sare na timu ndogo. Ibenge anakuwa mzuri sana kipindi ambacho wewe unamiliki mpira alafu wewe unamwachia kupiga hizo counter attack yeye. Ila sasa Yanga walichofanya juzi wakampa yeye mpira. Tufungue sisi. Kwa hiyo Azam walikuwa wakijaribu kucheza wakiwa press kidogo ndo wanachachao wanapiga pasi mbovu, Yanga quick counter attack wamepata magoli mawili ya haraka. Kwa hiyo katika eneo hilo la benchi la ufundi Young Africa kuongezeka kwa Mwalimu kuna kitu amekiongeza na kimewapa matunda. Sasa wanaenda kucheza na mwalimu Steve Barker ambaye Ameonekana kabisa kwa kuiwezea Simba kwa hizi siku za karibuni, na tukiwa wa kweli kabisa kwenye mchezo wa kwanza ni mchezo ambao Simba kusema kweli walidominate mchezo first half, Yanga akaja akabadilika kipindi cha pili, ndio hadi linatokea lile goli la Selemani Mwalimu ambalo kwa bahati mbaya lilikataliwa. Kwa in short kwamba kwenye dabi ya kwanza Simba walicheza vizuri sana.
Ndio.
Sasa uwepo wa hawa mafundi wawili kwenye benchi Pablo pamoja na Molin inaweza pia kuchochea pia ubora zaidi kwenye hii mechi ya dabi, kwa sababu issue ya quality ya wachezaji, timu zote mbili zina quality kubwa ya wachezaji. Hapa kwenye vikosi Young Africa mechi zote mbili wameweka full mkoba. Ila Simba mechi mbili wamefanya rotation. Kuna baadhi ya wachezaji hawajacheza kabisa, kama mtu kama Ngoma, Kagoma hajacheza kabisa.
Na hapo kwenye rotation inaonyesha kwamba Simba wana kikosi ambacho kinatosha kufanya wanavyojisikia, kwa maana ya kwamba tunaona pia Libasse yuko nje. Ubora wa Simba hasa uko sehemu gani ambapo tunaweza tukasema kwamba Young Africans lazima wapatizamie hapo?
Simba ubora wao hasa kwa wachezaji wao upo eneo la viungo washambuliaji. Hapa
Kuanzia katikati kwenda mbele ama?
nyuma ya mshambuliaji hawa watu watatu hapa, kwa hawa watu watatu Chama, Libasse, Anicet Oura.
Ndio, akina Chama hapo, Libasse, yes. Yes.
Hapa ndio kwenye timu. Hapa Simba ndio ipo hapa, kwa sababu hapa hata wakifanya sub anaingia, unajua anaingia Elie Mpanzu naye ni hapa hapa. Yaani Simba ukisema mafundi wao wawili au watatu utaona wanatoka eneo hili hili la kiungo washambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo hili ndio eneo hatari sana kwa Simba. Kama mwalimu Beka akiweza kuwamiliki, kuwazuia hawa watu watatu wanaokaa nyuma ya mshambuliaji na mbele ya viungo masenta viungo hawa wa katikati namba 8 na namba 6, hapa ndio timu ya Simba ilipo.
Sibaki.
Wakiweza kuwakamata hapa wameiua timu, lakini wakiwaacha Libasse, wakimwacha Chama, wakimwacha Anicet Oura au kama ataanza hata Elie Mpanzu, wafanye the way ambavyo wanataka, kweli patawaletea shida. Na hata mechi ya kwanza kama unakumbuka, Anicet Oura aliwaletea sana shida Young Africa kwenye ile mechi ya kwanza.
Yes, sahihi.
Maelewa. Kwa hiyo kama na ubaya wa hawa Simba unaweza ukamkamata Anicet Oura akafanya balaa Libasse, ukamkamata Libasse akafanya balaa Chama.
Na ni kweli Anicet Oura ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi ambao wana hatari ukilinganisha na kina Libasse, yeye anakuwa na hatari moja kwa moja.
Anicet Oura ni hatari sana kwa sababu ni mtu ambaye ana vitu vingi sana. Yaani unajua ni mtu ambaye ana akili, mtu ambaye ana speed ya kutosha, mtu ambaye anaweza ana jicho la kufunga, mtu ambaye anaweza kutoa pasi nzuri za mwisho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kakamilika, anaweza vizuri hata kukaba sometime timu ikiwa haina mpira kwenye kurudi kukaba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana vitu vingi. Unaona kwa mfano Libasse mchezaji mzuri sana, lakini kuna utofauti wa yeye na Anicet Oura kipindi pale kwenye maamuzi ya mwisho, yani mpira wake wa mwisho baada ya kuwa nao anafanya nini. Sasa Libasse sometime anatupa tu mipira, anaweza akapiga shuti ovyo, akapiga pasi mbovu, akataka kupiga chenga ukapokonywa, lakini Anicet Oura kila anachokifanya anakifanya kwa maarifa ya hali ya juu. Hata pasi anazopiga, pasi nyingi zinakuwa pasi ambazo zina malengo, zina macho. Kwa hiyo huyu ni mchezaji hatari zaidi kwa Simba kwenye eneo hili la washambuliaji hapa nyuma ya striker.
Elie Mpanzu jana pia tulimuona akiwa bora sana kuelekea dabi, anatoa taswira ya namna gani?
Maana yake anataka nafasi. Yeye ni mchezaji mzuri na ni sahihi kabisa kama akiamua kumchezesha hata yeye sawa, kwa sababu uwezo wake yani ni yeye sasa mwalimu atakavyoamua, kama atamweka nje Libasse, atamweka nje sijui Chama, lakini Anicet sioni au anaweza kama akamtumia kama force number 9 akamweka nje mwalimu, vyovyote mwalimu anaweza kufanya, japokuwa sioni hiyo ikitokea kirahisi, kwa sababu mwalimu tayari ameshaipata timu yake.
Ni sahihi mwalimu kumtumia ukizingatia nani anakwenda nje?
Kwa hiyo kumweka nje, kumtoa mtu pale sioni, ila mechi ya kwanza kama unakumbuka alianza ile ya dabi ya kwanza alianza ya nje Selemani Mwalimu, lakini alivyoingia alikuja kuleta kitu bora sana. Kwa hiyo walimu wengi huwaga wanapenda kwenda na ile trend ya mwisho ilikuwaje. Kwa hiyo naona Selemani Mwalimu ana nafasi ya kuanza sana kwenye mechi hiyo.
Sawa, tuzungumzie kwa upande wa tetesi za usajili kama ambavyo pia ulidokeza kwa ufupi kabisa. Kunani huko Kariakoo ama ni timu gani ambaye kuna nyota anachomolewa anaelekea sehemu fulani?
Tetesi za usajili, mimi bwana nikwambie ndugu yangu, nipo hapa EFM, si ndio?
Ndio.
Kuna kupa hizi habari hizi za yani kwenye chanzo cha kuaminika kabisa changu, chanzo changu.
Msimu ujao wachezaji hao wawili, James Akaminko, Duke Abuya. James Akaminko kuna asilimia kubwa akacheza Yanga msimu ujao, na kuna tetesi kwamba kama shughuli imeshakwisha, yani mchezaji ana asilimia nyingi ya kwenda Young Africa, kwa sababu kama unavyojua anamaliza mkataba wake msimu huu, na mtu akiwa anamaliza mkataba ikibaki kuanzia miezi 6 anaweza kuzungumza na timu yote, na Duke Abuya naye anamaliza mkataba.
Ndio. Sahihi.
Sasa issue ipo hivi, msimu ujao unaweza tukamuona Duke Abuya akacheza na Akaminko timu hiyo moja, yani Akaminko akachezea Young Africa namba 6, alafu namba 8 akawa Duke Abuya, ama la wakagawana, yani Akaminko akaenda Yanga alafu Duke Abuya akaenda Azam.
Wakapishana.
Ila msimu ujao, yani hivyo vitu viwili niamini mimi ninachokwambia.
Kimoja wapo kinakwenda kutokea.
Kimoja kitatokea. Kama sio either wacheze wote au wapishane.
Aidha wacheze wote au wapishane.
Nisikilize ninachokwambia.
Unayatupa maneno, risiti inakaa, teknolojia hii.
Oho, mimi ndo bwana Mnolela bwana. Hata hiki ninachokwambia hao wana Yanga wenyewe sasa hivi hata kama kuna viongozi wanasikia wanajua sasa huyu bwana kazipata wapi hizi taarifa.
Ndio.
Duke Abuya na James Akaminko msimu ujao watacheza wote timu moja, Young Africa, ama la watagawana timu. Huyu ataenda huku, huyu ataenda. Ila James Akaminko kwenda kijani na njano yote ya tiki. Sasa ndio itategemea atacheza naye Duke au Duke atahamia upande wa pili.
Kama upande wa pili.
Ila hiyo tunza ili siti. Na kadri siku zinavyoenda wewe unaniuliza, unanikumbusha, na ukishaona hiyo limetimia hii risiti utaichomoa mwenyewe sababu bwana hii tena hata ligi haijaisha inakwambia hizi habari.
Nakukumbusha ndio. Lazima tuichomoe.
Kwa hiyo habari zilizokuwepo ndio hizo bwana. James Akaminko to Young Africa asilimia karibia 99.
Umemaliza kabisa.
Asilimia na hii moja sitaki tu kusema nani, si unajua sasa hivi mahakama.
Hiyo moja unamwani hiyo moja. Utaki kusema mia mia mahakama ni nyingi.
Sasa hivi useme mia watu waambie, ule uhakika gani mchezaji? Mahakama sasa hivi zinatutisha.
Mchezaji ana mkataba huo.
Mchezaji ana mkataba, lakini mkataba wake japokuwa anaruhusiwa kuongea timu yoyote, ila James Akaminko asilimia 99 msimu ujao anacheza Yanga.
Anacheza Young Africans.
Duke Abuya
Hapo ndio ipo 50 kwa 50.
asilimia 50 Azam, asilimia 50 Yanga.
Umemaliza hivyo.
Nimemaliza hivyo.
Shukrani sana Mnolela.
Nashukuru ndugu yangu.